Karibu kwenye YouTube channel ya Malecom. Tunakuletea matukio yote ya Ligi Kuu Tanzania Bara.
Makambo anawajaza tena.
Ili kuyapata matukio yote haya, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu iliyoko chini ya video hii na kisha uguse alama ya kengele. Asante sana.
Bwana, mechi bora kabisa ya kufungulia mwaka 2023 ni mechi ya Yanga na Ihefu. Ni mechi ambayo imemalizika kwa Yanga kuibuka na ushindi wa goli 1-0, goli ambalo limetokana na makosa ya golikipa aliyefanya masiara katika lango bila kujua kwamba kuna Fiston Mayele ambaye hafanyiwagi vitu kama vile katika maeneo kama yale. Hivyo baada ya golikipa kufanya makosa ya kizembe kabisa, Mayele akatumia nafasi hiyo kumwadhibu na kuifanya Yanga kutoka na pointi tatu muhimu kabisa, na hivyo kupelekea Ihefu kwenda kwao huko kwenye mashamba ya mpunga wakiwa na majonzi, kwani walitegemea huenda hata sare kwao ingekuwa nzuri. Lakini licha ya kwamba Ihefu kuwapa mechi bora kabisa Yanga, lakini kupitia ukurasa wake wa Instagram Haji Sunday Manara yeye ametoa kauli akisema, alhamdulillah, well done wanaume, mechi ngumu sana lakini mmetupa pointi tatu za maana sana. Hongereni sana, mmenipa furaha kubwa kuliko mnavyozani. Mngeitia shubiri siku yangu ya Jumatano. Yes, Jumatano tutakwenda live na kipindi cha Football Battle pale nikiwa ndiyo host ndani ya Manara TV, event itakayoshirikiana na Bona TV. Nimeanza na Hashimu Ibwe wa Azam FC pamoja na Privadinho wa Yanga. NB, ukinuna na ushindi wetu wa leo sio shida zetu, ni shida zako. Hayo ni maneno ambayo Haji Manara ameyazungumza baada ya Yanga kutoka na ushindi huo. Kwanza kabisa amekiri kwamba mechi ilikuwa ni ngumu, lakini ameshukuru kwamba angalau wamepata pointi tatu, kwani huenda kama Yanga wangefungwa wangetia shubiri siku yake hiyo ya Jumatano ambao amesema ni ya kwenda kuzindua Manara TV. Nini maoni yako juu ya hichi ambacho kimetokea? Ushindi huu wa Yanga umeupokeaje? Tuambie kwenye uwanja maoni chini ya video hii, lakini nikuombe kama kweli wewe ni mdau wa soka basi like video hii, lakini pia usisahau kusubscribe na kubofya alama ya kengele. Malecom tupo kwa ajili yako, hapa kwetu ni kwako. Mpaka wakati mwingine, kwa heri kwa sasa, bye bye. Umetokea ushindi huu wa Yanga umeupokeaje? Tuambie kwenye uwanja maoni chini ya video hii, lakini nikuombe kama kweli wewe ni mdau wa soka basi like video hii, lakini pia usisahau kusubscribe na kubofya alama ya kengele. Malecom tupo kwa ajili yako, hapa kwetu ni kwako. Mpaka wakati mwingine, kwa heri kwa sasa, bye bye. Kwa heri kwa sasa, bye bye.